Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sammy Love TV. Karibu tupate kuangalia takwimu rasmi za Namungo FC dhidi ya Simba Sports Club, yaani kila wanapokutana hawa mambo jinsi ambavyo yanavyokuwa. Hii itakuwa mara 10 mfululizo kwa Namungo na Simba kukutana kwenye ligi kuu tangu Namungo ipande daraja msimu wa mwaka 2019 mpaka mwaka 2024, huku wakikutana mara 12 kwenye mashindano yote. Yani wauaji wa kusini Namungo FC wanaingia kwenye mchezo huu kusaka ushindi wao wa kwanza mbele ya mnyama Simba Sports Club baada ya kupoteza michezo mitano na kuambulia sare mara nne ikiruhusu mabao 16 ndani ya michezo tisa iliyopita. Hakuna aliyeondoka kifua mbele kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza uliopigwa Novemba 9 mwaka jana kwenye uwanja wa Uhuru. Timu hizo zilipotoshana nguvu ya mabao 1-1. Hakuna aliyekuwa mwamba zaidi ya mwenzie. Kwenye mchezo huu Namungo walikuwa wa kwanza kuingia kambani kupitia Reliants Lusajo mnamo dakika ya 28 tu kabla ya Simba Sports Club kuweka mzani sawa kupitia kwa Jean Baleke dakika ya 75. Namungo FC wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri kwenye uwanja wao wa nyumbani baada ya kuchukua alama tatu kutoka kwa Coastal Union huku wakishinda michezo miwili pekee ndani ya michezo mitano iliyopita. Simba Sports Club inaenda kuivaa Namungo FC ikiwa na kumbukumbu mbaya kwenye michezo miwili ya ugenini baada ya kulazimishwa sare ya 1-1 dhidi ya EFFC kabla ya kupoteza dhidi ya Young African mabao 2-1, mechi ambayo ilichezeka katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024. Huu utakuwa ni mchezo wake wa 12 ugenini wakishinda michezo tisa na wakipoteza mchezo mmoja pekee kwenye michezo 11 iliyopita. Takwimu za Namungo FC zinaonesha hivi: mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, mechi 23, nafasi tisa, alama 26, ushindi mechi sita, sare mechi nane, kupoteza mechi tisa, mabao ya kufunga 18, mabao ya kufungwa 21. Takwimu za Simba Sports Club, yani wekundu wa Msimbazi Simba, mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, mechi 21, nafasi tatu, alama 46, ushindi mechi 14, sare mechi 4, kupoteza mechi tatu, mabao ya kufunga 41, mabao ya kufungwa 21. Je, unadhani leo itakuwaje? Unadhani leo wekundu wa Msimbazi Simba watachukua alama tatu kutoka kwa Namungo FC au watapoteza? Maana Simba leo atakuwa ugenini. Lakini kingine pia Simba amekuwa na wakati mgumu sana sasa hivi, sio mnyama Simba kama yule unayemfahamu wa zamani. Yaani Simba sasa hivi imekuwa ni timu ambayo haifanyi vizuri sana. Hiki ni kitu ambacho pia kimekuwa kikiwaumiza sana mashabiki wa Simba Sports Club kuiona Simba ikiendelea kuchechemea. Lakini kingine pia linaweza kuwa pigo kwa upande wa Simba, maana kocha mkuu Benchika ameondoka, amevunja mkataba wake na kufungasha vilago vyake na kuondoka kurudi huko kwao. Lakini sasa hivi nafasi hiyo amechukua kocha Ngunda, kocha ambaye anafanya vizuri akisimamia timu inanyoka inakaa vizuri. Leo unatarajia kuona kitu gani? Unadhani leo itakuwa mechi ya aina gani kwa upande wa Ngunda? Maana anajua kuinyosha timu, kuipanga vizuri. Unadhani leo itakuwaje? Walio wengi wanasubiri kuweza kuona ni kipi ambacho Simba leo ataenda ukifanya huko dhidi ya Namungo FC. Mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wapo nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 46, huku nafasi ya pili wakifuatia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani nikiwa namaanisha Azam Sports Club wakiwa na pointi zao 54, na nafasi ya kwanza wanaongoza wananchi Yanga ambao wapo kileleni kabisa wakiwa na pointi zao 62. Wao ndio wanaongoza ligi, lakini wana Simba wanakwambia mpaka sasa hivi hawajakata tamaa, wanakwambia ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League watauchukua kwa namna yote ile, afe mwizi afe mlinzi. Wao wanakwambia ubingwa huu wanauchukua na wanajiamini, wanakwambia watauchukua. Je, unadhani maneno haya na ukweli ndani yake au wanajifurahisha tu? Maana hata msemaji wao mkuu Ahmed Ali anasema kwamba yeye ubingwa huu watauchukua, kitakachoamua ni pointi. Sawa, wananchi wanaongoza ligi, lakini bado ligi Mechi zote hazijaisha, kwa hiyo bado nafasi ya kuchukua ubingwa huu wa NBC Premier League bado nafasi wanayo. Wewe una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya leo ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC, ikiwa mechi ya mwisho walimaliza kwa sare ya 1-1, kufungana bao 1-1 na kugawana pointi 1-1? Je, unadhani leo ni nani atatamba mbele ya mwenzie? Ni nani atafanikiwa kutoa alama tatu kutoka kwa mpinzani mwenzie? Unadhani ni Simba au ni Namungo FC? Wewe una maoni gani? Hebu tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo na sitaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Langu jina naitwa Official Samo na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.